Mtazamaji wa TBC, ni mwendelezo wa vipindi vya Sabasaba kwa mwaka huu 2024, mzigo ukielekea mwishoni namna hiyo, bado zipo taasisi, wafanya biashara na watoa huduma wapo katika viwanja hivi kuendelea kutoa elimu ama huduma mbalimbali za wateja wao wa kila siku. Baada ya hapa maisha yanaendelea, utawafuata katika ofisi zao. Ndio maana wanatangaza na TBC kujitambulisha zaidi, wanafanya nini hapa na baada ya hapa wapo wapi. Mimi ni Halid Gangana. Moja kati ya taasisi ambayo ipo hapa ni mamlaka ya udhibiti masuala ya huduma za nishati na maji, si wengine ni EWURA. Nao wapo hapa, tunazungumza nao juu ya huduma mbalimbali na elimu na kampeni zao katika kutoa huduma hapa Tanzania. Na moja kwa moja nizungumze na mhandisi Everest Simon. Yeye ni mtaalamu masuala ya umeme. Ipo kampeni kubwa kabisa ya mafundi umeme kuwa na leseni. Mtaalamu, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Naona mambo ni mazuri hapa Sabasaba mwaka huu EWURA.
Karibu sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuzungumze swala la huduma za umeme mpaka sasa hivi juu ya ile kampeni ambayo mnawasisitiza mafundi kupata vibali ama leseni katika kutoa huduma.
Yeah, mimi kwa majina kama ulivyosema ni mhandisi Everest Simon. Mimi nashughulika na masuala ya ukaguzi na pamoja na leseni. Kwa upande wa EWURA tukizungumzia upande wa mafundi umeme ni wale wote wanaotakiwa kufanya shughuli mbalimbali za mifumo ya umeme, uwekaji mfumo wa umeme majumbani na sehemu mbalimbali, ikiwepo viwandani, ikiwepo kwenye viwanja vya ndege, ikiwepo maeneo mbalimbali, lakini imradi tu ihusiana na shughuli za uwekaji mifumo ya umeme. Sasa kwa mujibu wa sheria ya umeme ya mwaka 2008, kifungu namba 81 H kinawataka mafundi wote wanaofanya shughuli za umeme, uwekaji wa umeme nchini wawe na leseni kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Hiyo kazi tumeanza tangia 2006 mpaka leo na tumetoa leseni takriban 10,000 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, na mwitikio umekuwa mkubwa, especially baada ya kuunganisha mifumo yetu ikiwa inasomana na shirika letu la umeme ya TANESCO pamoja na sisi EWURA, sisi tukiwa na mfumo unaitwa LOIS na TANESCO akiwa na mfumo unaitwa NiConnect. Baada ya kufanya ile tunasema ni API, baada ya mifumo yote miwili kusomeana, then tumeweza pia kuwadhibiti mafundi wale ambao wanafanya kazi za umeme bila kuwa na leseni, yani vishoka, kwa kwamba lazima fundi umeme anatakiwa ajiregister EWURA, awe na leseni na pia jina lake lazima lionekane kwenye mfumo wa TANESCO NiConnect.
Kwa anakuja EWURA ama kuna mfumo wa kidigiti?
Sasa hivi dunia iko kwenye dijitali zaidi, tuko smart zaidi. Kwa hiyo tuna mfumo unaitwa Licensing and Ordering Information System. Fundi umeme anachotakiwa kufanya, anatakiwa awe na baadhi ya viambatanisho vyake, awe na picha ambayo inatambulika, ambayo ni nzuri, awe na kitambulisho cha NIDA, awe na certificate yake ambayo amemaliza chuo cha ufundi, au na sio fundi tu, hata engineer tu ana register. Engineer umeme wale lazima awe na cheti chake cha degree anakiweka kule, provided kwamba anafanya kazi za umeme, basi anatakiwa awe na hivyo vitu. Then anaenda kwenye mfumo wetu wa LOIS anajiregister pale. Baadaye baada ya kufanyiwa tathmini na EWURA tunampa leseni kutokana na daraja husika. Sasa madaraja yako madaraja mbalimbali ambayo tunatoa EWURA, na madaraja tumeyatengeneza kwa mfumo wa kiwango cha msongo wa umeme, tunaita ni voltage level, na tunatoa kwa mfano daraja A tunatoa leseni kwa voltage level ya 400 kV kuanzia tunasema ni high voltage kuanzia 33 mpaka kwenye 400 kV, na tunampa mtu huyo class A. Pia class B tunawapa watu ambao ni kuanzia voltage 33 kV kurudi chini mpaka kwenye medium voltage. And then tuna wale wengine ambao ni wa grade 1 waliomaliza VETA grade 1, grade 2, grade 3 ambao ni kwa level tunasema level 1, level 2, level 3, na wengine ambao ni equivalent ambao wamesoma mpaka voltage level ya 400 volts tunawapa leseni class C. And then pia tuna madaraja mengine ambayo ni specialized. Kwa mfano kuna wale watu ambao wanafanya kazi kwenye mifumo ya umeme bila kuzima, tunatoa leseni za live line, lakini hiyo lazima tufanye aweze kuthibitishia kwamba kweli anaweza kufanya umeme kwenye sehemu ambazo ni live bila kuzima na afanye practically, ndio tutaweza kumpa leseni.
Yep.
Shukrani sana, asante sana.
Ndio, asante sana.
Sawa sawa. Naam, fundi umeme unatakiwa ujisajili upate lesson. Na katika kutoa tu elimu zaidi, maana kuna hofu pengine mtaani ama nyumbani mpaka fundi atoke TANESCO. Hapana, cha msingi ni kuwa na lesson tu ili kuepusha vishoka. Ndio EWURA. Shukrani sana, ngoja niongee na afisa mwingine hapa. Sawa sawa. Sasa twende kwenye masuala ya vituo vya mafuta. Serikali ikisisitiza wawekezaji mbalimbali wa ndani na wa nje, na hapa wanaenda kupewa chapuo zaidi kwa sababu wa ndani hapa waweze kuwekeza tena kwa gharama nafuu, si ndio mtaalamu?
Ndiyo kabisa. Kwa jina naitwa Husna Kabaju, ni afisa udhibiti ubora Mamlaka ya Huduma ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji. Hapa EWURA tunahamasisha uwekezaji wa vituo gharama nafuu kabisa ambavyo ni vituo vya kijijini. Kwanza kwa EWURA tumeanza kwa kupunguza gharama za uombaji wa vibali vya ujenzi hapa EWURA. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kuwekeza kijijini hapa EWURA ili kupata kibali cha ujenzi ni shilingi 50,000 tu. Ndiyo kabisa.
50,000 unaenda kuwekeza kituo cha mafuta.
Ndiyo, tumefanya hivyo ili kupunguza na kuweza kuwavutia wawekezaji waweze kuwekeza kwa wingi zaidi.
Bado tupo katika banda la EWURA hapa. Sasa tuzungumze na mtaalamu mwingine kutoka vituo vya mafuta, twende sasa katika swala la vituo vya gesi na hapa. Si ndio mtaalamu, habari yako?
Habari yangu ni nzuri. Karibuni sana EWURA, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji. Tumeshiriki katika maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa hapa Dar es Salaam. Tunapenda kuwakaribisha sana. Jina langu ni Asiatu Msuya, ni afisa uhusiano mwandamizi wa mamlaka hii ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. EWURA tunapenda kuwakaribisha sana Watanzania wawekezaji kuwekeza katika uanzishaji na uendeshaji wa vituo vya CNG kwa ajili ya kujazia gesi asilia kwenye magari. Tunafahamu kwamba gesi ni bidhaa nzuri ambayo inarahisisha maisha na ni nishati safi. Kwa hiyo tunatoa hamasa EWURA, tunatoa vibali vya ujenzi, tunatoa pia leseni na tuko tayari kuwahudumia. Karibuni sana.
Sawa sawa. Wawekezaji wanaanza kumiminika vya kutosha huko. Bana, tumeona baadhi ya vituo vikitoa huduma za gesi.
Ni kweli vituo vipo ambavyo vinatoa huduma ya gesi asilia kwenye magari, lakini vituo bado havijaweza kutosheleza mahitaji. Kwa hiyo EWURA imeendelea kutoa vibali vya ujenzi na hivi karibuni au siku zijazo tu hapa kidogo tutapata vituo ambavyo vimeongezeka, kwa sababu EWURA tayari imeshatoa vibali vya ujenzi kwa baadhi ya kampuni na watu ambao wanataka kujenga vituo hivi. Kwa hiyo tunahakikishia Watanzania kwamba huduma hii itaendelea kuimarika. Kwa hiyo tunaendelea kutoa hamasa kuendelea kubadilisha mifumo ya magari yetu ili tuweze kutumia gesi asilia na tuweze kurahisisha maisha yetu.
Asante sana. Sawa sawa. CQS hao wakisisitiza kujisajili kupitia mfumo huu. Mtaalamu yoyote ule, wawekezaji wamekuwa wakimiminika nchini. Unaweza ukawa una utaalamu wako, unatoa huduma, unataka kwenda pale kwenye eneo la mradi kwenda kutoa hiyo huduma ukapata tabu, na makampuni vile vile ukapata tabu kuruhusiwa pale kwa sababu hautambuliki. Sasa jisajili hapa CQS uweze kutambulika, unaonyesha tu certificate yako, bwana, mimi nataka nitoe chakula hapa kwa wafanyakazi, mnasemaje? Sasa nizungumze na mtaalamu mwingine hapa. Naongea na afisa nani hapa?
Mimi naitwa Theophilus Sanjawa, ni mhandisi wa maji na usafi wa mazingira, nipo EWURA makao makuu Dodoma.
Sawa sawa. Na nimesikia EWURA kuhusiana na tathmini masuala haya ya maji, mkianza Dar es Salaam na Pwani, ni nini hicho? Niambie.
Ni kweli kabisa, kwa maana kwamba EWURA imeandaa mfumo ambao una fomu mule ndani yake kwa ajili ya kufanya tathmini ili kufahamu utendaji wa mamlaka zetu za maji nchini katika kutoa huduma kwa wateja wake. Sasa mfumo huu umelenga hasa kupata taarifa za kiwango cha huduma ambacho wateja wanakipata, lakini pia haki zao za msingi ambazo wanatakiwa kuzipata kulingana na mkataba wa huduma kwa mteja ambao mamlaka za maji zinakuwa zimeshaingia pamoja na wateja ambao wanapata huduma kutoka kwao. Yeah.
Mkiona utendaji mpaka sasa hivi juu ya mradi huo, kwa muda gani mtafikia mamlaka nyingine hapa nchini ukiacha mbali hii ya DAWASA?
Sasa kwa sasa hivi tumeanza na DAWASA na tumeanza hivi karibuni na tunategemea kwa mwaka huu na itakuwa ni endelevu ile zoezi, kwa maana kila mamlaka zitakuwa zinafanywa ile assessment kama hizi na kuangalia namna gani wateja wanaleta matokeo au wanatupa majibu sahihi namna huduma ambazo wanazipata kule chini. Kwa kuwa kwa kipindi kirefu tulikuwa tunakosa hii link ya moja kwa moja na mteja. Sasa huu mfumo wa eLook, EWURA eLook utatusaidia kupata majibu ya moja kwa moja kutoka kwa wateja ambao wanapata hizi huduma. Kwa hiyo ni zoezi ambalo litakuwa endelevu Sio kwamba litafanyika tu hapa DAWASA tu peke yake itaishia hapa, litaendelea na maeneo mengine na itakuwa ni kwa kila wakati.
Asante sana.
Asante sana.
Sasa tuzungumze na Big Boss mwenyewe hapa ambaye yupo kwenye banda hili la Sabasaba hapa. Sawa, najua yupo bosi mkubwa zaidi, lakini kwa sasa umekuwa ukisimamia hili banda hapa mara kwa mara. Sasa tumeambiwa mifumo mbalimbali, hususan ile tathmini ya maji katika mamlaka ya Dar es Salaam. Endapo sasa kukiwa na mtu ana malalamiko na nini, mnamsaidia vipi?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Pamela Pallangyo, ni afisa mahusiano na mawasiliano ya EWURA. Ni kweli sisi EWURA ni wadhibiti. Unapoongelea mdhibiti ni kama referee, anacheza kati ya mlaji, mtumiaji huduma na mtoa huduma. Kwa hiyo sisi hiyo ndio kazi yetu kubwa. Kwa hiyo katika kusimamia na kudhibiti hizi sekta nne ambazo ziko chini yetu, EWURA huwa inapokea malalamiko kwa mteja ambaye hajaridhishwa na huduma ambazo zinatolewa. Na huwa tuna njia mbalimbali, tunatumia mifumo ambayo mteja anaweza akaingia kwenye mifumo yetu akapata fomu akaweka malalamiko yake. Lakini vile vile EWURA pamoja na kwamba makao makuu yako Dodoma, lakini tuna ofisi za kanda. Tuna ofisi za kanda sita, tuna ofisi ya kanda ya kati ambayo iko Dodoma, tuna ofisi ya kanda ya Ziwa ambayo iko Mwanza, tuna ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambayo iko Mbeya, tuna ofisi ya kanda ya Kaskazini ambayo iko Arusha, tuna ofisi ya kanda ya Mashariki ambayo iko Dar es Salaam. Kwa hiyo mteja ambaye yoyote ambaye anakuwa hajaridhishwa na huduma yoyote, kama ambavyo tumesema kwenye mamlaka ya maji, labda mamlaka fulani imembambikia bili na amewafuatilia imeshindikana kupata suluhu, anaruhusiwa kuja EWURA. Kwenye swala la umeme vile vile, kwenye gesi, kwenye mafuta, umechakachuliwa mafuta yako, unaamini kwamba ulipita kituo cha fulani ndio akakuwekea mafuta machafu, una haki ya kuja kuripoti EWURA. Kwa hiyo unaweza kuripoti katika kupitia njia zetu hizo ambazo nimezisema, kupitia fomu yetu ambayo iko online, lakini pia unaweza kufika physically katika ofisi zetu za kanda na makao makuu kuweza kuripoti malalamiko yako. Na sisi kama wadhibiti, hiyo ndo kazi yetu kubwa. Kwa hiyo sisi tutafanyia kazi na mwisho wa siku basi tutapata suluhu. Yeah.
Suluhu hiyo inakuwa namna gani? Huwa mnawajibisha wale watoa huduma ambao wamekutwa na matatizo ama nyinyi huwa mnawatetea?
Hapana, sisi ni mdhibiti, nimesema sisi ni referee. Kwa hiyo tunasema tunakuwa tuna fair play. Kwa hiyo kama mtoa huduma amekosea kweli, mfano tumeenda kupima mafuta yake kweli ni machafu, hataadhibiwa. Ndio sheria inavyotutaka hivyo. Yaani hakuna kusema kwamba tunambeba mtu, hapana. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya hivyo na wananchi wamekuwa wakiridhika na huduma ambayo tumekuwa tukiitoa. Ndio.
Wewe ni afisa mawasiliano hapa. Mawasiliano mnajibu ile mara kwa mara huduma ile ya watu pengine kutoa malalamiko na uhitaji wenu, mnafikika kirahisi na mpo karibu kweli na jamii?
Tuko vizuri sana. EWURA kwanza tuna namba ya huduma kwa wateja ambao unaweza kupiga simu kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Naomba niwatajie hiyo namba wananchi wetu waweze kupiga simu wanapopata changamoto yoyote. Namba yetu ni 0800 11 00 30. Lakini vile vile sisi tuko katika mitandao ya kijamii. Tuna Facebook, tuna Instagram, tuna Twitter ambayo sasa hivi ni X. Kwa hiyo mtu anaweza kuingia pale akatufuata EWURA Tanzania, basi akatoa malalamiko yake. Lakini pia tuna EWURA TV. Yaani kwa kweli sisi viwango vyetu ni vya kimataifa. Kwa hiyo sisi ni uwazi na uwajibikaji ni moja ya majukumu yetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi wasisite. Una jambo lolote linalokutatiza katika sekta ambazo tunadhibiti, usisite kufika EWURA. Hiyo ndio kazi yetu. Yaani tuko hapa kuhakikisha tunamsaidia mama.
Sawa sawa. Na kwa mfano huo huo hata hapa Sabasaba umeona huduma haiko sawa, kuna mamlaka imesumbua ambayo ipo chini ya taasisi ya EWURA, unaweza ukaja kwenye banda lao na shughuli ikaanzia hapa. Kubwa zaidi ni maendeleo ya EWURA, matumizi ya kidigiti, lakini na kampeni mbalimbali. Tumeshuhudia ukisisitiza uende kuwekeza kule vijijini kwenye vituo vya mafuta tena vya gharama nafuu, ukiacha mbali mjini hapa. Masuala ya maji, huduma zile, tathmini ikitolewa hapa, lakini namna unavyotakiwa kujiandikisha ama kujisajili wewe mtoa huduma ama mtu mwenye kampuni ambaye unataka kushiriki kwenye miradi mikubwa na miradi ya kati ambayo inatekelezwa hapa nchini kwenda kutoa huduma, chakula, usafirishaji, matibabu na mengineyo, ni lazima utambulike hapa EWURA. Lakini vile vile fundi, achana na vishoka, wale ambao wanatoa huduma za umeme, ukiwa na lesson ndipo utaenda kupata nafasi hata yule wa nyumbani kukuamini wewe na asiende hata TANESCO. Si unao lesson bwana, unakwenda unafunga wiring pale, mambo mazuri, unapata maokoto, Mambo yanakuwa nitolee. Karibu sana EWURA. Mimi ni Halid Gangana.